Ya CCM Taifa Alhabibi Hemedi Suleiman, waheshimiwa viongozi wote wa CCM mlio katika jukwaa kuu, itifaki nimezingatia. Na masikitiko makubwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu cha CCM, nasikitika sana mmeninyima muda, lakini naomba niseme hapa kwamba nahitaji muda na mambo nataka kuyazungumza, kuambia ndugu zangu wa CCM kwa nini nimeamua kutoka ACT na kuja ndani ya CCM. Lakini kwa sababu ya muda huo mchache, naomba nitumie dakika mbili kwa haraka sana. Sababu moja, Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu zangu wa CCM mlioko mbele ya hadhara hii, mimi Halima Abbas Mohamed nimeamua kukihama chama changu cha ACT kilichokuwa na kuhamia CCM kwa sababu nyingi zikiwemo zifuatazo. Sababu moja kuu ni dharau. Nitachukua mnasaba wa historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka na akafia Madina. Maka ni mji wake aliozaliwa, ulio na watu wake aliowapenda na kila kitu chake. Lakini kwa sababu ya hujuma, kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya idhilali na mateso, na walikuwa wakijua ni mtume wa haki na amekuja kusimamia dini na kulingania. Kwa hiyo alihajir kutoka Maka na kuhamia Madina. Ndugu zangu wa CCM, nimeamua kutoka Maka kuja Madina. Asanteni sana, mmenipokea. Wazi wazi. Asanteni sana, muda si rafiki, tutazungumza. Mheshimiwa, naomba kidogo. Kuna tabia au kuna hali ya kwamba unapotoka CCM, unapotoka ACT ukija ACT, ukija CCM, tunaambiwa kwamba njaa zimetupanda kichwani. Tunaambiwa kwamba tumetiwa bei. Tunaambiwa kwamba ni wasaliti. Ndugu zangu, jawabu ya masuala haya, ipo siku tutakutana na tutaelezana. Asanteni sana.